Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, nimekuja tena wakati mwingine kukutia moyo kwamba usiogope. Ninajua wakati fulani umeogopa, lakini nataka nikuambie usiogope. Mungu bado anatupenda, Mungu bado anatupigania, Mungu bado anatujali. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 51 mstari ule wa 25 inatia ujasiri. Biblia inasema, tazama mimi ni juu yako, e mlima uharibuo, asema Bwana, wewe uharibuye dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukuviringisha chini toka majabalini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa. Biblia inatuambia kwamba Mungu anasema kwamba ataharibu mlima unaoharibu dunia. Kwa sasa tuna mlima unaoitwa coronavirus. Mlima unateketeza dunia nzima. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu ataharibu ule mlima uharibuo dunia. Mungu atauviringisha kabisa. Kwa tuna imani kwamba Mungu ataenda kuteketeza kabisa virusi vyote vya corona. Ule mlima unaoogopwa na walimwengu, mlima ambao unaharibu dunia. Lazima tusimame sisi kama watu wa Bwana tujiambie kwamba Mungu yupo aliyesema atauviringisha kabisa, ataung'oa kabisa, atautupilia mbali. Na nina imani Mungu atasimama na kuling'oa kabisa na kuliharibu, wala halitakuwa tena na nguvu ya kuiharibu dunia, halitakuwa na nguvu ya kuitawala dunia. Maana dunia yetu ipo katika Bwana, ipo katika mkono wa Bwana. Kusimama na Mungu, iambie kwamba Mungu amesema atakuharibu, atakung'oa na atakutupa mbali, na ikang'olewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, wewe ni Mungu unayeharibu kabisa na kuvunja kila ngome za adui. Umesema utaiharibu na kuitupilia mbali. Ninaomba nikuone Bwana ukinyosha mkono juu ya bara la Afrika, bara la Ulaya na mabara mengine yote, Marekani, Italia. Gusa kabisa hizo nchi Bwana, ukavunjevunje huyu adui. Umesema utaviringisha mlima unaoharibu dunia. Huyu pepo anayeharibu dunia, shetani ametuma huyu pepo kuharibu dunia, lakini ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hana uwezo, hana mamlaka. Corona, huna uwezo, huna mamlaka. Mungu atakung'oa katika jina la Yesu Kristo. Utang'olewa na kutupwa mbali katika jina la Yesu. Simama, tuungane kuomba, tuungane kusimama katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Shalom, shalom.